Ikiwa miezi michache imepita tangu Rais Dr. Samia, Rais wa Zambia Hakainde Hichilema pamoja na Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping wasaini hati ya maboresho ya reli ya Tazara inayounganisha mataifa ya Tanzania na Zambia ili kuendana na mahitaji ya sasa, wafanyabiashara wa mji wa Makambako wameomba serikali kuhakikisha mchakato wa ujenzi wa bandari kavu katika mji huo. Taarifa ya Ibrahim Mlele kutoka Njombe inafafanua zaidi.
Wakiweka wazi namna miundombinu bora inavyochagiza kasi ya ukuaji wa biashara na miji, wakati wa zoezi la kutoa elimu na shukrani kwa mlipa kodi ambalo limefanywa mlango kwa mlango na maofisa wa mamlaka ya mapato, wafanyabiashara wa mji wa kibiashara Makambako akiwemo Sefaili Msigala wamesema kuna haja ya serikali kuanza utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bandari kavu katika mji huo mkubwa wa kibiashara mkoani Njombe, ambapo amesema kuwa hiyo itarahisisha shughuli za biashara ambazo zitasaidia kupata faida na kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa.
Ukiongezeka mzunguko wa biashara, mimi nitaendelea kuwa mteja wenu, na saa nyingine ni faida kwangu mimi na kwa TRA. Hivyo bandari kavu itatusaidia, na sio bandari kavu tu, tunahitaji zaidi ya hapo.
Hiyo itatusaidia kwa sababu ina maana huduma tutazipata kirahisi, badala ya kuzifikia mbali, maanake sasa tutazipata kwa ukaribu.
Kama mawazo ya Mwalimu Nyerere kwamba Makambako ni center, ingefaa sana tuwe na bandari kavu hapa. Kwa hiyo mawazo yale yataendelea kuwezekana kwa sababu miundombinu yameboreshwa. Hata sisi tumeshajitambua wakazi wa hapa au wafanyabiashara wa hapa, tunapaswa tufanyeje? Maana biashara yetu sasa tutaipunguza bei sana ili tupate mzunguko, watu wasiende mbali Dar es Salaam.
Ukiachana na suala la bandari kavu, wafanyabiashara hawa pia wametumia fursa hiyo kueleza changamoto nyingine zinazokwamisha maendeleo yao, ikiwa ni pamoja na makadirio makubwa ya kodi, changamoto ya matumizi ya TIN namba bila ridhaa yao na lugha zisizofaa kwa baadhi ya maofisa.
Kwenda TRA anaambia TIN namba yako imetumika kwenye manunuzi haya ambayo wewe unakuwa huyatambui. Sasa hiyo sijui inakaje.
Lakini elimu imetusaidia. Imetusaidia. Na ile harassment pia ya unajua pia na nyinyi wenyewe kama watendaji kulikuwa na harassment moja kubwa sana.
Kwanza niwapongeze TRA kwa kupata mang'amuzi na mawazo kila wakati ya kukaribiana.
Mara baada ya kupokea changamoto na maoni ya wafanyabiashara, ndipo maofisa wa TRA wakiongozwa na meneja wa mkoa wa Njombe Specioza Oure wakaeleza sababu ya kupita duka kwa duka kutoa elimu ya kodi na kuwashukuru walipa kodi kuwawezesha kuvuka lengo, na kisha kutoa ufafanuzi wa kero ya TIN namba kutumika bila ridhaa za wenye nazo.
Ina tija sana kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwashukuru walipa kodi wetu ambao kwa kweli kwa hiari yao wamekuwa wakija kulipa kodi bila kuwa na shuruti. Kwa hilo lazima tuwashukuru. Wengi wametoa maoni, wametoa ushauri. Mwingine ilikuwa ni ishu tu ya elimu, tukamuelimisha na akafurahi akaelewa.
Watu wa IT wameichukua hiyo makao makuu na wanaifanyia na kazi, na nadhani sio muda mrefu itapatiwa ufumbuzi wa tini ya mfanyabiashara mmoja kutumika na watu wengine bila ridhaa yake.
Kutoka Njombe, TVE Habari, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ni kushukuru sana Ibrahim Mlele kwa taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa ili kukabiliana na changamoto ya ongezeko la idadi kubwa ya wagonjwa wa akili nchini, jamii imeaswa kuwa na utamaduni wa kupima afya ya akili na kuonana na wataalamu wa saikolojia mara kwa mara ili kupunguza tatizo kwa kupewa huduma mapema na kuongeza ustawi wa afya ya akili kwa jamii. Kwa taarifa zaidi tuungane na Innocent Horomo kutoka Ruvuma.
Haya yamebainishwa hii leo na daktari bingwa wa magonjwa ya akili kutoka Hospitali ya Taifa ya Akili Mirembe, Daktari Sadiki Mandari, wakati akizungumza na wananchi na watumishi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea waliojitokeza katika hafla ya ufunguzi wa kambi ya madaktari bingwa wa afya ya akili na ushauri nasaha ya Daktari Samia Suluhu Hassan awamu ya kwanza katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea HOMSO. Daktari Mandari amesema swala la afya ya akili ni swala mtambuka linalomgusa kila mmoja, hivyo ni vyema jamii ikawa na utamaduni wa kuwaona wataalamu wa masuala ya afya ya akili mara kwa mara.
Swala la afya ya akili ni mtambuka na haligusi tu wagonjwa. Tutaanza na wale ambao wanajiona wao ni wazima, lakini kumbe wanaweza wakawa na msongo wa mawazo au wana changamoto ya afya ya akili. Hao ndo tunawataka tuweze kuzuia wasifike kwenye ugonjwa. Na cha kwanza tutafanya uchunguzi wa hali ya sonona Wasiwasi uliopitiliza, matumizi ya dawa za kulevya na mambo mengine kama hayo. Lakini pia tutatoa ushauri wa kisaikolojia na wa kimatibabu kwa wale watu ambao tayari wanaumwa. Lakini pia tutafanya vipimo. Kipimo kikubwa ambacho tutakifanya ni kipimo cha umeme wa ubongo, kitaalamu au kwa Kiingereza tunaita EEG, electroencephalogram. Na hii ni maalum kwa wale ambao wana ugonjwa huu wa kifafa.
Awali akitoa ripoti ya kitengo cha afya ya akili hospitali ya rufaa mkoa wa Songea HOMSO, mganga mfawidhi Daktari Magafu Majura amesema kitengo cha afya ya akili kinawahudumia takribani wagonjwa 175 kwa mwezi wanaofika kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo msongo wa mawazo, kifafa na wanaotumia dawa za kulevya.
Kwa wastani tunahudumia wagonjwa wa nje wapatao 150 kwa mwezi, huku wagonjwa wanaolazwa wakifikia 25 kila mwezi. Katika ujumla wake, magonjwa ya akili yanayoongoza kwa wagonjwa wanaofika katika hospitali yetu ni kama ifuatavyo. Moja ni ugonjwa unaoitwa schizophrenia, lakini ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa kifafa, ugonjwa wa tatu ni msongo wa mawazo depression, lakini ya nne katika mlolongo huo ni matatizo ya utumiaji wa dawa za kulevya. Na hii inaonyesha umuhimu wa kuendelea kuimarisha huduma zetu ili kukidhi mahitaji ya wananchi.
Akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Ruvuma, mstahiki meya manispaa ya Songea Michael Mbano ameipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kuwajali wananchi kwa kuboresha huduma katika sekta mbalimbali, hususani sekta ya afya, ambapo amewataka wananchi mkoa wa Ruvuma kujitokeza kwa wingi katika kupata huduma ya madaktari bingwa wa magonjwa ya akili.
Ndugu wataalamu wa sekta ya afya na wananchi, serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Wizara ya Afya imeweka kipaumbele namba 9 katika kuimarisha huduma za afya ya akili. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa kila mwananchi bila kujali mazingira yake anapata huduma bora ya afya ya akili. Huduma tembezi kama hizi ni moja ya mikakati madhubuti inayoleta kufanikisha azima hii. Ni matumaini yangu kuwa mafanikio yake yataonekana kwa haraka.
Tumeshuhudia madaktari bingwa wanaohusiana na masuala ya afya ya akili pamoja na saikolojia wamepokelewa na watahudumu kwa takriban siku 5. Nikiripoti kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songea, mimi ni Innocent Horomo wa TVE Habari.
Ni kushukuru sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni TVE Habari, mimi ni Sofia Amani, na tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.